Weekend iliyopita mnamo tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2024, moja kati ya tukio kubwa ambalo lilichukua nafasi ilikuwa ni ugawaji wa tuzo za Digital Men and Women of the Year, kwa maana 2023 2024. Katika ugawaji wa tuzo hizo kulikuwa kuna categories mbalimbali. Moja kati ya category ambazo zilihusika kwa namna moja ama nyingine katika ugawaji wa tuzo hizo ni pamoja na ile tuzo ya Catering Service Award of the Year 2023 2024, ambapo kimsingi mwanadada Zuwena Mohamed maarufu kama Shilole ameibuka kidedea kwa kuchukua tuzo hiyo. Lakini stori kubwa sasa ni mara baada ya Shishi kuchukua tuzo hiyo, kwa namna moja ama nyingine, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawania nao tuzo hiyo ni pamoja na mwanamama Esha Buheti ambaye pia ni mmoja kati ya watu wenye migahawa mikubwa huko jijini Dar es Salaam. Wanachuana vilivyo sana katika biashara ya vyakula mbalimbali pamoja na mwanadada Shilole. Sasa mara baada ya Shishi kugaiwa tuzo ile bana, stories zimekuwa nyingi sana. Mashabiki pia wapo ambao wanaamini kwamba Shilole alideserve kwa namna moja ama nyingine kupewa tuzo hiyo, lakini wapo wengine ambao wenyewe wanadai ya kwamba Shishi amebebwa, tuzo haikumstahili yeye. Kuna mtu ambaye alikuwa anastahili kupewa tuzo hiyo, wengi wakimtaja Esha Buheti ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa sana kwamba walideserve kuchukua tuzo hiyo. Sasa kilichokuwa kinaendelea mpaka siku ya hapo jana jioni ni kurushiana maneno kati ya mwanadada Shilole pamoja na Esha Buheti. Lakini nikimnukuu Mr. Manguruwe, mmoja wa wawekezaji ambao ni wafugaji pia nguruwe kutoka jiji la Dodoma, yeye anasema kwamba Shilole alistahili kabisa kuchukua tuzo hiyo kutokana na namna ambavyo category ilikuwa inaeleza na namna ambavyo vipengele vilikuwa vinavyowaniwa. Kwa mmoja ama nyingine anasema kwamba Shishi alistahili kuchukua tuzo ile, lakini sasa wadau mbalimbali wengine wanasema kwamba Shilole amebebwa. Shilole mwenyewe anasema kwamba Esha Buheti akiacha roho mbaya atafanikiwa sana, kwa sababu yeye anawaheshimu wauza vyakula wote, haijalishi kwamba anafanya biashara ya chakula au vipi, lakini anawaheshimu wauza vyakula wote. Na hapa Shilole alikuwa anafunguka alipokuwa katika mahojiano aliyoyafanya katika kipindi cha Jana na Leo. Aliulizwa swali na Oscar kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati yake yeye na Esha Buheti.
Mimi naheshimu wafanyabiashara wenzangu wa chakula wote. Na kila wanasema kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Kwa mfano kama zile tuzo za juzi za Dina ambazo mimi pia nimeibuka kidedea. Kama amesema hapa sasa hivi kwamba hata yeye ameshinda mwaka juzi, watu hakuna mtu wa maneno aliyotokea, tulishukuru. Mwaka jana akashinda dada mwingine tukashukuru, hakuna maneno. Mwaka huu wai mimi nishinde yeye apaniki? Yaani kwa nini mimi nimeshinda yeye amepaniki yeye? Lakini mwaka juzi alishinda, hamna mtu aliongea, au kwa sababu mimi ni Shishi. Basi na mimi nataka nimwambie asifanye vitu vya namna hiyo, kwa sababu hizi tuzo zinaandaliwa na watu wenye hekima na busara na wanaojua kuchuja, kuangalia huyu mtu mwaka 2023, 2024 amefanya nini na amewekeza kiasi gani katika nchi yake. Hilo la kwanza. La pili, ukubali kushindwa na uwashangilie wengine walioshinda. Huo ndio ustaarabu na uungwana. Sijui tunaelewana. Kingine, mbona Garabi juzi mwaka anashinda mara alishashinda pale kwa Dina, lakini alionyesha uungwana, ameshinda MC mwingine na wakakumbatiana na wakapostiana kabisa kwamba tunashukuru kwa ushindi, mwaka huu sio wa kwangu, tujaribu mwaka mwingine. Kwa nini sisi kwa wanawake tuna chuki kama sio roho mbaya? Wanawake tuna roho mbaya. Na huu niseme ukweli, mimi sipendi kujificha kwenye engo ya mtu. Mimi najitokeza mwenyewe. Nasema kwamba dada yangu akiacha jiras atafanikiwa.
Akiacha?
Akiacha jiras atafanikiwa.
Akiacha chuki
Akiacha chuki. Akisema tushirikiane, mbona tutaenda vizuri? Hizi riziki anapanga Mwenyezi Mungu, hatupangi sisi. Si unanielewa? Kwa hiyo yeye anatuma watu alafu anajificha. Asionekane kama mtu mbaya. Huyo mtu mbaya sana.
Kwa upande wa Esha Buheti yeye bana, ameulizwa pia msimamo wake ni nini kufuatia hichi ambacho kinaendelea kati yake na Shishi, na hichi ndicho ambacho amekizungumza.
Nakumbuka mtu wa mwisho amenipigia simu ni Dina Marios, akaniambia natakiwa kurekodiwa, sijui nikiwa jikoni, sijui nafanya nini. Nikamwambia kupitia hizi tuzo mnaonaje mkaniweka sawa mimi na Shilole? Mimi sipendi ugomvi wetu, lillahi ya Mwenyezi Mungu, muiteni Dina kwenye hii simu mumuulize hiyo kauli. Nilimwambia sikumwambia? Jibu alilonijibu aliniambia sio kazi yake hiyo, tuamue sisi wawili. Kwa hiyo ni mimi ni mtu ambaye sipendi kuongea, nikija kuongea nitaonekana mbaya.
Ni kweli kwamba Ni kweli kwamba Eshe, hii tuzo pia wewe ndio ulikuwa mshindi mwaka jana?
Mwenyewe na maisha yangu. Mwaka jana mimi sijashinda, alishinda Malkia wa Mwanza.
Ah, wewe ulishinda mwaka gani?
Eh, mwaka juzi.
Ah, mwaka juzi wewe ndio ulikuwa mshindi.
Alishinda yeye.
Okay. Kwa hiyo mwaka juzi ulishinda wewe, mwaka jana akashinda Malkia kutoka Mwanza na mwaka huu amekuwa Shilole.
Yes.
Kuna shida yoyote hii tuzo akiishinda Shilole?
Shida sio mimi, Oscar, ya Rabbil Alamina.
Ndio.
Hebu nikwambie, preview zile video wakati tuko kwenye holi alipotangazwa mshindi, nilipiga makofi au nilisonya au niliangalia pembeni? Jamani, si makamera yalikuwepo pale Mimi Sio shida, mnashindwa kuelewa.
kabisa yani.
Shida ni watu wa comment waliokuja pale. Jamani, hebu niacheni basi. Naomba mniache, Oscar.
Alipokeaje ushindi wa Shishi? Labda angetusaidia.
Lakini
Naomba mniache, naomba tu mniache kakangu. Mimi nakuheshimu, naomba mniache.
Yeye alipokeaje ushindi?
Mlichokisikia, mlichokiona, kichukulieni kama kilivyo, hakitobadilisha.
Eshe, mimi na kuheshimu pia na naheshimu mtazamo wako, na umeniambia ukizungumza na mumeo akikupa ridhaa unaweza ukaja ukatupa nafasi ya kuzungumza na wewe kwa kirefu zaidi, sio?
Yes, mimi ni mke wa mtu, naheshimu sana maamuzi ya mume wangu.
Okay, lakini kama mwaka juzi wewe ndio ulikuwa mshindi, mwaka jana mshindi kutoka Mwanza.
Oscar, unaendelea kunihoji, bado siruhusiwi kuongea na wewe kwa sababu mimi ni mke wa mtu, sijapata ridhaa. Yaani natamani tuongee vitu vingi sana sana sana. Oscar, mimi nina ushahidi wa message nimetumiwa pale pale nikiwa kwenye holi, na mta preview tarehe na saa, na ni mtu wao wa karibu. Mimi message ninazo sijafuta, sema siwezi kumtaja jina, lakini kama nikijaliwa kuonana na wewe nitakuonyesha hizo message.
Ndio. Mimi Eshe nitakutafuta dada yangu.
Tena mimi nataka unifuate wewe ofisini kwangu, nitakuonyesha kaka yangu.
Mimi niko tayari.
Mume wako atakuwa ameruhusu huko unaita watu wanaume.
Niulize huyo alishinda mwaka juzi, mimi kabla mimi sijashinda.
Atakuwa ameruhusiwa.
Ngoja, kabla mimi sijashinda, alishindaga yeye.
Ndio.
Nilishasema kwamba amenunua tuzo.
Ah, hujawahi kusikika umesema hivyo.
Kwa nini aseme sasa kama nimesema?
Jibu analo, ndio maana nikasema huyo binti hana roho mbaya, watu waliomzunguka ndio wanamharibu.
Ndio.
Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho kinaendelea kati ya Esha Buheti pamoja na Zuena Mohamed Shilole, wauza vyakula ambao wanapambania mkate wao wa kila siku kwa kuuza vyakula mbalimbali jijini Dar es Salaam pamoja na sehemu nyingine za Tanzania? Nione maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa na hii ni VOT ENT kutoka hapa VOT Media. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao wamejikita katika kuuza bidhaa mbalimbali maalum kwa ajili ya kuremba maskani yako. Wako mtaa Kaluta, ukifika pale utajipatia bidhaa kadha wa kadhalika. Mtumie Mama Sabrina Fashion ili maskani yako iweze kuonekana safi na salama na yenye unadhifu unaojielewa zaidi. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.